نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najihusia pamoja na kuwahusia ninyi ndugu zangu Waislamu kumcha Mungu, kwani huko kumcha Mungu ndio kufaulu. Ama maudhui yetu ya leo yatakuwa juu ya mwezi mtukufu wa Shahr al-Muharram. وقد جعل الله سبحانه وتعالى لنا مواسم كثيرة، وفي هذه المواسم يغتنم فيها المؤمن أو ويزداد المؤمن إيمانه فيها، ويتوب فيها العاصي إلى الله. فالسعيد من اغتنم هذه المواسم المباركة فيملأها بالطاعات، والشقي من حرم نفسه خيرها. ومن هذه المواسم المباركة شهر المحرم. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi Waislamu misimu ya kheri, ambayo misimu ile mu'min inazidi kwake imani ndani yake, na asi anapata nafasi ya kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falmu'min yamla hadhihi almawasim bituat, mu'min anaijaza hii misimu kwa kukithirisha kufanya toa kwa wingi. Ama shaqiyu, ama yule ambaye muovu asi, ni yule ambaye kwamba atajinyima kheri za misimu kama ile ambayo itakomfikia. Shahrul Muharram, huu mwezi wa Muharram ni miongoni mwa ile miezi mitukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja. Qala Allah Ta'ala, inna iddata ash-shuhur 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, na miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Kwa hivyo msijidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi. Na miezi yenyewe katika hii aya haikutajwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja katika tafsiri yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha miezi kama hii minne ambayo iko katika hii aya katika hadithi ambayo inasimuliwa na an Abi Bakrata radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema. Hadithi inasimuliwa na Abi Bakar radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna zamana qad istadara Au inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard minha arba'atun hurum as-sana 12 shahra thalath mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wa muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumad wa sha'ban. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia hiyo miezi minne mitukufu ambayo ameitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo tumeisoma. Miezi minne yenyewe Mtume aliposema kwamba inna zamana qad istadara hayati, hakika zama zimerejea katika lile umbile lake ambalo ameliumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Munasaba hii hadithi ni kwamba al-Arab fil jahiliya, Waarabu katika jahiliya walikuwa hii miezi wakiirukisha, wakiichezea. Katika ile nyingine anasema innama nasiu ziyadatu fil kufri. Waarabu hii miezi walikuwa wakiichezea, wakiifanya kulingana na maslahi yao, mara nyingine wakitanguliza au mara nyingine wakiichelewesha, mpaka ikafikia kiwango cha kufikia miezi 13 au mwaka kuwa na miezi 13, na asli ya mwaka ni miezi 12 kama alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya na katika hadithi ambayo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa yale ambao walikuwa wakiyafanya al-Arab fi jahiliya ni kule yani kutanguliza vita kulingana na maslahi yao au kuwavamia Waislamu wakati wanapotaka kwenda kufanya haji ama kwenda kufanya umra. Na miezi kama hii ilikuwa inajulikana kwa wao tangu ya bi'tha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na dini ya Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hii miezi haikuwa kwamba ni migeni kwao, miezi kwamba ilikuwa au mwaka kulingana na mpangilio wake ulikuwa ushabainishwa katika nini? Katika hukumu ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa walipokuwa wakichanganya hii miezi, kuitanguliza au kuirukisha, mengineo yalikuwa akifanyika ni kwamba yule Sheikh al-Arab, Sheikh al-Kabila, yule chifu wa makabila alipokuwa akienda katika al-Kaaba, sasa wakati ule alipokuwa akipanga ile mipangilio ya hii miezi, mpaka ikafikia kiwango cha kwamba Abu Bakar bin Siddiq wa Itab kadhalika waliwahi kufanya haji katika miezi ambayo sio, yukalu kwamba walifanya katika mwezi wa Shawwal. Kuna kauli nyingine katika Abubakar alifanya, Itab alifanya katika mwezi wa Shawwal na Abu Bakar akafanya katika mwezi wa Dhulqa'da. Lakini katika Hijjatul Wadaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo alipoizungumzia hadithi kama hii, inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mtume aliposimulia hadithi kama hii alikuwa ni katika kuwafahamisha maswahaba kwamba hii baada ya al-fath hapo kwamba miezi imerejea katika ile umbile alilokuwa amelipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka mwanzo. Kwa hivyo ihifadhini miezi kama hii isiwapotee. Na Dhulhijja ndio mwezi ambao kwamba Waislamu wanatakiwa wafanye nini? Wafanye haji kama ilivyokuja katika hadithi zinginezo. Sasa na miongoni sababu ya kuitwa Ashhurul Hurum ni nini? Kwa nini hii miezi ikaitwa miezi mitukufu? Yakulu Sheikh Ibn Baz rahimahullah, mwanachuoni mkubwa huyo Ibn Baz asema kuitwa kwake hii miezi mitukufu ni kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukataza kupigana. Waislamu walikuwa wapigani katika miezi kama hii. Waislamu walikuwa hawapigani katika miezi kama hii ambayo ni miezi minne tuliyotangulia kuitaja. Na vile vile miongoni mwa yale ambayo kwamba yalikuwa yani sababu ya kuitwa miezi Ashhurul Hurum ni kule Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake kwa waumini kuwapatia nafasi kwenda kufanya haji na umra. Maanake wakati wa vita kwa haiwezekani wao kwenda kufanya nini? Kufanya haji na umra. Sasa hii miezi ikapatiwa kipao jina hilo la Ashhurul Hurum kwa ajili kama hiyo, rahmatan liibadi subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika tafsiri ya fala tadhlimu fihinna anfusahum amesema Ibn Abbas, tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, faj'alahunna haraman azama hurmatuhunna. Hii miezi Allah subhanahu wa ta'ala aliitukuza na akajalia vile vile, yani madhambi yake au makosa yake au thawabu zake pia zinakuwa nini? Zinakuwa kubwa kabisa. Ndugu Muislamu, kaa ukifahamu, kaa ukijua kwamba miezi kama hii si miezi ya kuchezewa. Pengine sisi wengi wetu hapa hatuijui ama hatujui thamani yake, lakini hii ni miezi ambayo kwamba tutakiwa tufanyeni bidii katika kujihimiza katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amali njema utakayofanya katika mwezi kama huu ni bora na ina ujira mkubwa kuliko amali utakayofanya katika miezi mengineo. Vile vile dhambi utakazozifanya katika mwezi kama huu, ikiwa wewe ni katika wale ambao kwamba huswali swala za jamaa, basi wakati wako ni huu, wakati wako ni huu, ujibidishe uwe ukimbilia kutubia, kama tulivyotangulia kusema kwamba hii ni misimu ya kwamba wale wenye kuasi watubie na wale waumini wazidi imani zao. Na katika ubora wa mwezi kama huu, mambo ambayo yatakana yafanyike ni kufungwa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, afdalu as-siyam ba'da Ramadan shahrullah al-Muharram, saumu iliyo bora baada saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni saumu ambayo utakayoifunga katika mwezi kama huu. Ndugu Muislamu, nafasi kubwa uko nayo sasa hivi. Saumu utakayoifunga katika mwezi kama huu inakuwa namba 2 baada ya Ramadhani. Na swala bora utakayoswali baada ya swala za faridha, baada ya swala za faradhi ni swala za usiku. Hadithi amepokea Imamu Muslim, rawahu Muslim. Kwa hivyo ndugu Muislamu, mwezi kama huu ni mwezi ambao tutakiwa tujishughulishe sana na kufunga. Wamekhtalifiana maulama kuhusu je, unafungwa wote ama unafungwa baadhi yake. Kuna kauli ambayo kwamba unasema kulingana na hadithi kama hii ya Sahihi Muslim kwamba ni wajibu ufungwe au ni sunna kufungwa kwa mwezi wote. Na kauli nyingine ambayo ina nguvu zaidi ukishikanisha na hadithi ya Aisha radhiallahu anha kwamba aliposema kwamba sijawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhani. Hakuna taarudh katika hadithi, tufahamiane, hakuna pingamizi, lakini katika hali ya kubainisha. Na Aisha radhiallahu anha asema hajawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Hapa tupata nini? Thibitisho la kwamba mwezi huu haufungi wote, lakini utafunga kwa wingi. Vile vile katika hadithi ya Aisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kufunga katika Shaaban, katika istidada nini? Liistiqbali shahr Ramadhan. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya wingi sana wa kufunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo hapa utapata mafunzo ya kwamba huu mwezi haufungi wote, utafunga kwa kadri vile utakavyoweza. Wasiyamu fadlu wa thawabu adhim. Na ibada ya kufunga, ndugu Muislamu, jua na kufahamu kwamba ni ibada moja kubwa sana na ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa an Sahl radhiallahu anhu, hadithi amepokea Sahl radhi Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, an Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna fil jannati bab. Sahal anaisimulia hadithi kutoka kwa Mtume kwamba peponi kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, mlango wenyewe unaitwa Rayyan, yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama. Katika pepo kama ile au mlango kama ule, watakao au wanaoingia pale ni wale waliokuwa wakishikamana na saumu, wale wafungaji kwa wingi. Fursa yako ndugu Muislamu.
Wale ambao walikuwa wakijishughulisha sana na siamu, kwa hivyo zawadi yao ni hii, Mwenyezi Mungu amewapangia sehemu tofauti na wengineo. Yadkhulu minhu as-saimun, wanaingia wale wenye kufunga yawm al-qiyama, la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum, mlango kama ule hapiti mwingine isipokuwa wale nani? Wale alkanu mulazimina bisiyam, wale ambao kwamba walikuwa wakilazimu saumu mara kwa mara. La yadkhulu minhu ahad. Naam. Fayaqulu lahu aina as-saimun, wataulizwa siku ya Kiyama, wataitwa kwa ufahari, wako wapi wale waliokuwa wakifunga kwa wingi, wakijishughulisha na ibada ya kufunga kwa wingi? Mwenyezi Mungu atawaita kwa ufahari, aina as-saimun, wako wapi wale wafungaji? Fayakumuna, watasimama wale wafungaji. La yadkhulu minhu ahadun ghayrahum, wataingia katika mlango kama ule ambao hakutoingia mwingine isipokuwa wao peke yao. Fa idha dakhalu ughliqa albab, watakapoingia katika mlango kama ule, basi mlango unakuwa ni wenye kufungwa, hakuingia wengine isipokuwa hawa ambao Mwenyezi Mungu amepatia sharafu, utukufu kwa ile juhudi yao ya kushikamana na ibada ya siamu. Falam yadkhul minhu ahadan, hakutoingia mwingine isipokuwa wao. Muttafaqun alayhi, hadithi vile vile ni muttafaqun alayhi, rawahu Bukhari wa Muslim. Wa Nabii Umama al-Bahili, hadithi nyingine ya Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qala, amesema qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia Mtume rehma na amani zimfikie, murni bi amrin yanfa'uni Allah bihi. Aba Umama al-Bahili alikwenda kwa Mtume kumwambia ampatie jambo kama wasia hivi, ambalo jambo hili akilifanya litamnufaisha yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani kumjibu yeye Aba Umama, alayka bisiyam, basi ni juu yako wewe kushikamana na siyamu, ni ufanye bidii, wewe utakuwa ni katika wale mulazimina bi asiyam. Fa innahu la mithlahu, siyam, ibada ya siyamu haina mfano wake. Na katika riwaya nyingine inasema la ida lahu, hailinganishi na ibada nyinginezo. Ibada ya siyamu, ndugu Muislamu, ni ibada nyingine tukufu na ina ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sara ala nahjihi waktafa. Fa fi hadhihi shahr, katika mwezi mtukufu kama huu wa Muharram, yawmun hasala fihi hadathun adhim wa nasrun mubin, kuna matukio ambayo yalipatikana katika mwezi mtukufu kama huu. Ni mengi, lakini hatuwezi kuyataja kwa sababu ya wakati hauruhusu. Ni mengi sana, lakini kuna baadhi yao hapa tumeyachukua. Mungu atuafikie tuyazungumzie. Kulipatikana nusra iliyo wazi, adhharahu Allah fihi alhaq albatil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alidhihirisha haki juu ya batil, haithu anja Musa fihi wa qaumi, kwa namna ambayo kwamba katika kule kudhihirisha ile haki juu ya batil, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi kama huu alimuokoa Musa na kaumu yake, wa ahlaka Firaun wa qaumahu, na akamwangamiza vile vile Firauni na kaumu yake. Fahuwa yawmun lahu fadilatun adhim, na hiyo siku ambayo lilitokea tukio kama hili ni siku ambayo kwamba ina fadhila kubwa na tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha anja Allahu almuttaqina fi kulli zaman wa makan, vile vile haya yapatikani kwa mitume peke yake, inapatikana pia kwa sisi. Ikiwa utakuwa wewe ni katika wale muttaqin, basi Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kunini kukuokoa Wakati wowote na katika zama zozote. Kwa hivyo hii ni kwetu sote sisi, maadamu utakuwa ni katika wale almuttaqin, basi hanian laka insha Allah taala, utakuwa ni katika wale wenye kuingia katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala na uokozi wake. Hadithi an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi yasimuliwa na Ibn Abbas radhi Mwenyezi Mungu zimfikie na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani zimshukie yeye, qadima almadina, alipofika Madina, fawajada yahudi siyaman yawm al-ashura, akawapata Mayahudi wanafunga siku hii ambao inaitwa siku ya Ashura, ndio siku ambayo kwamba kama tulivyotangulia kusema alipookolewa Musa alayhi salam na kaumu yake na akaangamizwa Firauni na kaumu yake. Basi Mayahudi mtume alipofika Madina aliwapata wanafunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume rehma na amani zimshikie akawauliza wale Mayahudi, ma hadhi al-yawm alladhi tasumuna, ni siku gani hii ambayo kwamba mnaifunga? Faqalu, wakasema kumjibu yeye, hadha yawmun adhim, hii ni siku tukufu kwetu sisi. Anja Allahu fihi Musa wa qaumahu, ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa na kaumu yake. Wa aghraqa Firaunu wa qaumahu, na vile vile akamwangamiza Firauni na kaumu yake. Fasamahu Musa shukran lillah. Mwanzo alianza kuifunga nani? Ni Musa alayhi salatu wasalam siku kama hii. Kufunga kwenyewe ni kule kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile nasri ambayo amempatia juu ya Firaun. Fanahnu nasumu, Mayahudi wakasema kumwambia Mtume, sisi tunafunga kwa ajili hiyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nahnu ahqqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa na ni aula zaidi kuliko nyinyi. Fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie yeye akaifunga siku kama hii ya Ashura, wa amara bisiyami, vile vile akaamrisha watu wafunge. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Kwa hivyo miongoni mwa matukio kama tuliyataja ni hayo ya Musa na mengineo ambayo hatuwezi kulingana na wakati kuyataja hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hii aliitukuza kwa kufunga, tofauti na wale ambao kwamba siku kama hii ya Ashura wanaitumia kwa ihtifalat au kwa kufanya matanga. Hiyo ni kinyume na sheria. Siku kama hii haichukuliwi kwa mambo kama hiyo, ni khilafu sunna au khilafu shari. Ikiwa utakuwa ni mwenye kutaka fadhila zake siku kama hii, inuka na saumu. Wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi vile vile inasimulia Ibn Abbas radhiallahu Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, ma raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawm fadlahu ala ghairihi. Ibn Abbas radhiallahu Mwenyezi Mungu zimfikie yeye asema, sijawahi kumuona mtume rehma na amani zimshukie yeye akiwa na pupa kutafuta fadhila za funga kama siku kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya bidii sana kutafuta nini? Fadhila za siku kama hii, na kutafuta kwenyewe ni kule kufunga, illa hadhi shahr, yani Ramadhan. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatia kipaumbele siku ya Ashura kwa kuifunga, na vile vile mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi muttafaqun alayh, vile vile hadithi ni muttafaqun alayh. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na vile vile amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye katika zile fadhila za kufunga siku ya Ashura, siyamu ya Ashura inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qablahu. Kwa hivyo unapofunga hii siku ya Ashura, Mtume anatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala usamehewe madhambi yako ya mwaka uliopita. Ndugu Muislamu, kama utaweza kufunga hizi siku nyinginezo, jibidiishe at least hii siku ya Ashura huwa utakuwa ni mwenye kuifunga. Na vile vile kuna akwali za maulama wa Ibn Qayyim ambao wamezigawanya hizi siku. Kuna wale ambao wanasema zifungwe siku tatu, yani siku ya 9 na ya 10 na ya 11, na kuna kauli nyingine Nasema ufunge siku mbili, yani nitasoma al-afdal, bora ufunge siku kabla yake na siku hiyo Tasua na Ashura, kwa sababu Mayahudi walikuwa wakifunga Ashura. Sisi Waislamu tumeambiwa tena khalifu Mayahudi wa Nasara, tuwakhalifu Mayahudi. Kwa hivyo kuwakhalifu Mayahudi ni sisi kufunga siku ya 9 na ya 10 au 10 na 11 kwa yule atakayeweza. Lakini fanya bidii ufunge wewe, na vile vile waamrishe watu wako nyumbani wao ni wenye kufunga siku kama hii. Na jambo lingine, marahil ya siyamu kama nilivyotangulia kusema, tusifanye tashdidi. Kuna wale ambao, kuna kauli Ibn Taymiyyah asema kule, yule hata yule man tafarraga bi siyamu Ashura la yukrah fiha, yule atakayefunga Ashura peke yake pia hakuna karaha, kwa kauli ya nini Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam rahimahullah. Lakini kwa kauli zingine za maulama hizi pia zinatilia nguvu kwamba ufunge yani yawmun qablahu au yawmun ba'dahu. Hadha wallahu a'lam, wa sallu ra'akumullah ala Muhammad bin Abdullah kama amarakum bidhalika fi kitabi, faqala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.